Sasa habari ni moja tu hapa mjini, ni ishu ya Sabasaba, na kama ilivyo ada Playmaster hatuko nyuma, tuko katika hivi viwanja vya Sabasaba hapa ambapo huduma zetu zile zote za kubashiri zinaendelea vizuri sana. Lakini ni kukumbushe tu, unapoiona PMTV basi ujue Playmaster wako pembeni, kwa sababu hawa ndo washirika wetu wa nguvu ambao wanatupa sisi nguvu ya kukuletea wewe stori zote za kimichezo ambazo huwa unazipata kupitia kwenye YouTube account ya PMTV. Na sio mbaya kama utakuwa ni mgeni ukisubscribe pale kwenye YouTube channel, ukienda kwenye PMTV ukasubscribe na ukabonyeza ile alama ya kengele, ukawa mtu wa kwanza kuweza kupata notification ya vipindi vyote ambavyo vinakuwa vinawekwa kule na PMTV. Katika harakati zangu za hapa na pale hapa katika viwanja vya Sabasaba nikakutana na mwamba mshikaji wangu huyu, brother yangu Pasi Milioni. Bro, mambo vipi?
E bana, mambo fire, mambo moto, mambo mukide, mambo danga che, mambo shega, yote kwa yote. Kwanza namshukuru sana sana Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi, ametuwezesha tumekutana katika viwanja vya Sabasaba kakangu. Tumekuja kutembea maeneo ya Sabasaba, kwa hiyo sina pressure aina yote, niko fire, niko moto kakaako.
Na nikukumbushe tu Playmaster wao wanasema huku kwetu sisi sio bahati, huku kwetu ni jitihada, kwa sababu kwenye ile promotion yao ya Royal Win kuna magari matano ya Nissan Dualis, wakati kuna magari 10 ya Toyota IST pamoja na simu janja zaidi ya 150. Kwa hiyo cha kufanya ni ingia tu kwenye ile app ya Playmaster uweze kuweza kucheza ama kubashiri kwa Playmaster uweze kujishindia zawadi mbalimbali. Ukiacha tu kiasi cha fedha ambacho unakuwa umejishindia kutoka Playmaster, basi kuna zawadi nyingine lukuki ikiwemo magari pamoja na simu janja. Na Pasi Milioni, Simba kama mpo kimya hivi, hamna harakati zozote za usajili sofa mpaka sasa?
Yote kwa yote, kwanza naendelea tena kumshukuru Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi. Mtu yote mkubwa lazima uwe kimya. Toto ndo wanapenda sana kupiga kelele. Sisi wakubwa tunatumia ukubwa wetu wa kisoka hasa barani Afrika na duniani kwa ujumla. Wana Simba wenzangu ule wanalielewa. Tumeanza ile kusema thank you, tunawatoa, tunawatoa, tunawatoa. Sasa kuanzia kesho hata leo mtaanza kusikia kwamba tunafanya kitu cha aina gani. Nachoambia wana Simba, sio wamezoea kwamba tule mtoli nyama ziko chini. Hapana, sasa hivi tunakula nyama mtoli uko chini. Yaani ni nyama nyingi kuliko mtoli wenyewe. Tumejipanga, tuko vizuri, tuko fire, tuko moto. Nachoambiwa katika miaka yote tangu nianze kuijua Simba yangu na kupata akili, sijapata kuona mwaka ambao tumefanya usajili mkubwa mkubwa wenye ubora kama mwaka huu. Kwa kweli nimefarijika, nimefurahi mno kupita maelezo, nimefarijika mno, nimefarijika mno. Tumefanya usajili mmoja mkubwa sana. Kuna bahati tumepata tu kumuona kipa AK yake, kwa vile huyo kipa anajua kunusa hatari na anajua kuchungulia madhara, yuko vizuri, anajua na anajua jinsi ya kudaka ule mpira jinsi ulivyo. Huyo kipa AK yake, sitokutajia jina la kwanza, AK yake nitamuita jina la Jakutai.
Ndio huyu Mbrazil ama unamzungumzia golikipa gani? Kwa sababu kuna taarifa za chini ya kapeti sasa Simba golikipa ambaye atakuja ni Mbrazil. Sasa ndio huyo anayemzungumzia ama kuna golikipa mwingine?
Sipendi kutaja ametoka wapi mpaka tutakapotajua na viongozi wetu, lakini mimi nimebahatika kumuona na ninamfahamu. Nachoambia staili yake kama staili ya Jakutai, kwa hiyo nimempa jina AK yake atakuwa Jakutai. Na beki ambaye nilibahatika kumuona ambaye tulomsaini na jina lake sipendi kulitaja isipokuwa ana staili kama ya ile kifaa inaitwa Shoko Mzoba kwenye gari. Kama Shoko Mzoba anaruka, anatulia na kila kitu, anakwenda anarudi hivi, yani kama staili ile ya Shoko Mzoba. Alafu huyo kiungo, huyo forward nilibahatika kumuona naye jinsi ufungaji wake, atopata goli la offside, anafunga magoli clear, ni mtu haki bin haki, anakufunga wewe mwenyewe, najua japo toka hujalizika, anapenda magoli ya uhakika. Huyo naye nimempa jina la Ottoman, ni mtu wa kupenda haki. Kwa hiyo wana Simba tusio na pressure, tukiachanganya changanya ile bitu bomba ambaye yupo ile Kibu Dennis bitu bomba, nafikiri watu wanaelewa. Ukija ukiangalia propela mashine, ukiangalia uchezaji wake, yani tuna vitu vingi sana ambavyo vitakuwepo. Wana Simba tuendelee kula minyama mingi kwenye mtoli, yani mtoli huu sasa hivi sio tule mtoli nyama ziko chini, hapana. Hii ni nyama nyingi tofauti na jinsi mtoli unavyotengenezwa. Kwa mara ya kwanza tumeletewa kikosi kimoja bora ambacho kana kwamba tuko tunaulizana sisi wenyewe, je, hichi kikosi tulicholetewa kweli cha kucheza ligi yetu au cha kucheza ligi gani? Na imani jamaa zetu wanaonda mpira wetu, wataanza kutulalamikia, jamani, mbona mmeleta wachezaji wenyewe hali ya ubora hawakustahili kucheza ligi yetu, hawa ni sana sana wakacheza ligi za wenzetu huko juu. Kwa hiyo nachoambia wana Simba, tukae tu mkao wa kula, shughuli yote ishakwisha, wasio na wasiwasi aina yote.
Kwa misimu miwili mfululizo mmekuwa mkijinasibu kwamba nyinyi mmefanya sajili iliyo bora sana kuliko wapinzani wenu, ubingwa ni wa kwenu, lakini tunaporejea kwenye uhalisia, msimu unapoanza Simba mnajikuta mnapoteza ubingwa kwa watani wenu wa jadi Yanga, na tukija tukiangalia misimu miwili mfululizo Yanga wamechukua ubingwa na nyinyi mkiwa mnajiuliza maswali kila siku. Je, sajili hii ambayo imefanyika kwa sasa ndani ya Simba, kama unavyoweza kuwataja kwamba umetaja majina yote hao wachezaji wapya, unahisi wanaweza kuwapeleka nchi ya ahadi kuweza kumaliza ule utawala wa watani wenu?
Nachoambia wana Simba wenzangu, tumtangulize kwanza Mungu wetu muumba mbingu na nchi. Usajili uliofanyika mwaka huu sijai kuona hata mara moja tangu nianze kuifuatilia Simba Sports. Mwaka huu tumefanya usajili mmoja mkubwa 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 mno. Yaani na uhakika kabisa wale jamaa zetu wa bodi ya ligi wakiongozwa na Almas Kasongo lazima watasema, jamani nyie Simba, huu usajili mliofanya mbona hatari? Yaani usajili tuliofanya sisi sio kwamba kwa lengo kwamba target yetu kubwa sana sisi ni kuchukua kombe la Afrika na zile timu zote za Afrika zitujue sisi ni nani. Nia yetu kubwa sana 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 wana Simba, tuendelee kupata lile burudani lilotakiwa. Pira litakuwa kubwa kubwa mno. Na watani wanasema amechukua ubingwa miaka miwili, unaangalia hata ubingwa wao walikuwa wanachukua kwa staili gani? Wao ndio walikuwa wanaongoza waamuzi wengi huku na makosa ya kibinadamu, sijui utakuta beki anataka kujifunga mwenyewe. Yaani ndio wao wanaongoza kwa ubingwa, walikuwa wamechukua ubingwa, utakuta ndio wanaongoza kwa waamuzi wengi sana wamefunga fungiwa. Sisi tunachukua ubingwa wa haki bini haki. Baada ya mechi 5, mechi 10 tayari tushanyanyua makwapa sisi kaka. Tushanyua makwapa kwa ajili ya kunyanyua kombe. Kwa hiyo tuna uhakika wana Simba. Kwa hiyo tunachowaambia wana Simba, miaka yote tunafanya usajili, huu mwaka tumefanya kufuru. Tujipange katika dua na sala, inshallah tutafika mbali pasi na shaka yote. Na wana Simba wenyewe wanalelewa miaka yote, huu mwaka tumezidi kukaa kimya. Meneja wetu habari Ahmed Ally, usimwone kwamba anavotamba vile kwamba anasema kwamba usajili wa wachezaji wakitua tu kwenye maji atajigawa kwenda huku yatajigawa huku na huku, sio masiala. Usajili siku zote tunafanya huu sio masiala hata kidogo. Tumetumia hela nyingi sana, wachezaji wa ukweli, wachezaji wenye ubora. Nia na mazumuni kombe la Afrika tulilete Tanzania.
Jonas Mkude kijana wenu wa muda mrefu sana. Kuna taarifa zimetoka, thank you imempitia na majirani zenu, kama wanasema kuna ule msemo, ukitaka kumjua mume mwenzio mwache mkeo. Tayari wameshaweka nia ya kumtaka Jonas Mkude. Unaizungumziaje hii?
Kwanza mimi nawapongeza watani wetu walivyomchukua Mkude kama Mkude. Mkude alikuwepo kwetu miaka mingi, nafikiri tulimuona wana Simba wote, katumika miaka mingi, lakini unaangalia hata Waisraeli wakati wanakwenda katika nchi ya ahadi, Musa pamoja na yote aliyoyafanya hakubahatika kufika Yeriko mpaka kwenye nchi ya ahadi. Kwa hiyo alikwenda Haruni pamoja na Joshua. Kwa hiyo nachowaambia wana Simba wasio na pressure na yoyote ile kwamba Mkude mwache aende. Tunajua watani wetu wametaka labda kukopi na kupesti, wamekosa mtu wa kupiga mipasi, wakajua labda akimchukua Mkude watapata mtu wa kupiga pasi. Kwa hiyo sisi hatuna wasiwasi na yote. Jezi namba 6 waliosema watamtambulisha si jamaa yao si nani na nani, Mungu yupo, tutaiona hiyo namba 6 ambayo wao wamesema ni ipi ambayo itakayekuja. Kwa hiyo na imani kwa imani, Mkude kama Mkude, tunashukuru kule amekwenda kwa watani zetu, wacha aende Mkude. Lakini mwana Simba yote sasa hivi ukimuuliza, je, Mkude bado tuendelee kubaki naye? Nafikiri jibu utalipata kwamba je, tuendelee kubaki naye au tusiendelee kubaki naye. Kwa hiyo Simba tulipofikia sasa hivi tumefika kule kukubwa mno.
Wewe kama mshabiki kindakindaki wa Simba unaonaje? Mkude alikuwa bado ana nafasi ya kubaki kwenye klabu ya Simba ama hili mlolifanya ni sahihi zaidi?
Sasa hivi kwa ukiangalia wana Simba wote kwa kipindi tulichokaa nacho Mkude tayari kinatosha. Kwa sasa hivi tunatakiwa tena tupate viumbe vingine tuende.
Legend yule wa Simba angetakiwa kubaki pale.
Hiyo haijalishi, lakini unaangalia tunakwenda wapi, tunakwenda wapi, tunabaki wapi. Alikuwepo kwetu, lakini sasa hivi tena sio wa kwetu. Tunamtakia kila la heri kule aendako. Kwa hiyo sisi sasa hivi tunataka kopi nyingine ile tena, basi tunamtakia kila la heri mjomba wetu. Hana baya kwetu sisi, lakini ndio hivyo. Miaka iliyokaa kwetu tayari inatosha. Sio kila siku ule ule miwali wali wali wali, siku nyingine unaweza ukalata ndizi nyama, maisha yakaendelea tu kakaango. Wewe shamba mara nyingi anakuelewi.
Naona kuna mashindano ya Super Cup, Super League yanakuja hapo mbeleni. Nafikiri mwezi wa 8 yanakuwa yameanza. Mnahisi mtakuwa mpo katika nafasi nzuri zaidi ya kuendeleza kufanya vizuri katika mashindano ya kimataifa kama mlivyozoea kufanya katika hii miaka mitano?
Hilo ndo tulilotaka na hilo ndo tulitarajia, na ndio maana utakuta hata mimi napendaga sana kujifananisha timu yetu. Barcelona tunaweza tukamfunga, si nani tukamfunga Bayern Munich, kutokana na ukubwa wa Simba yetu jinsi pale ilipofikia. Kwa hiyo Super Cup ndo pale sisi tulipokuwa tunapataka.
Na sio Super Cup. Sisi target yetu tucheze hata ile linaitwa ile kombe la bingwa wa dunia, ile bingwa wa dunia, si unajua Vilabu vile.
Klabu bingwa dunia. Klabu bingwa dunia.
Sasa sisi tukibahatika kwa mfano tukichukua kombe la Afrika kwenye vilabu vile mabingwa bingwa dunia, na sisi tutakuwepo. Ndio target yetu sisi wana Simba, tunataka sisi sote na huku kwingine kwenye vikombe vingine. Basi tunataka kombe kama lile, mechi chache mnakutana na wote mafundi wote mnaojua mpira, miela mingi mibilioni na kuendelea endelea, ndio tuna yani ile ndio kio anasema mibilioni milioni. Yani unapoongelea Simba unaongelea target yetu ni mibilioni milioni. Yani mibilioni bilioni kama mimi ninavyojiita mzee wa mipasi milioni. Kwa hiyo nataka mibilioni bilioni. Kwa hiyo nataka sana ile Super Cup na tutaonyesha Watanzania. Maanake kule hakuna ile kumvamia mtu, mlukie mguu wa shingo, mguu wa roho, kule mipasi tu pira linakwenda mgunda anasemaga ega Boli litembee.
Boli litembee.
Sasa kule boli linakimbia tu kakaangu.
Na tukiangalia kikosi chako, kama kuna baadhi ya wachezaji ambao wameshawasilisha barua wanataka kuondoka kwenye klabu ya Simba, mfano Joash Onyango, kuna namna yote inaweza ikaiathiri klabu ya Simba kumpoteza mchezaji kiongozi kama Joash Onyango?
Ye mwenyewe nafikiri kaangalia. Ukiona na troti kipa ujue atoki forward. Na yeye kashajua, kashapata taarifa anayekuja nani. Na nishakwambia beki anayekuja nitampa jina la Shoko Mzoba, yani kile kifaa kinachokwenda hivi anaruka juu juu kudele chini kudele. Kati ndo siseme. Kwa hiyo mwenyewe kashaangalia. Akikupushi namna hiyo umekwenda kule. Yani tumeleta, yani kaka vitu vingine yani nikikwambia mimi tangu nianze kuwajua wachezaji tuliowasajili mpaka sasa hivi hata njaa sina yani. Ile njaa yenyewe sina, na enjoy tuna fly tu kaka.
Raha za Simba.
Ndio maana yake, ndio nachoambia wana Simba tutulie, tutulie, tutulie kama namba moja. Maisha mazuri yanakuja. Hakuna tena kukonda, hakuna tena stress, hakuna kisukari, hakuna pressure, hakuna nini. Tuna enjoy tu.
Naam, kama ulivyomsikia vizuri, Pasi Milioni huyu shabiki kindakindaki wa Simba. Nami niendelee tu kukumbusha kwamba Playmaster ndio sehemu pekee ambapo huku hauhitaji bahati, ila jitihada zako zinakufanya wewe uweze kushinda zawadi mbalimbali, ukiacha fedha ambazo utakuwa umejishindia mara baada ya kuweza kuweka mkeka wako. Huku kuna magari matano ya Nissan Dualis ambayo yatashindaniwa na kuna magari 10 ya Toyota IST ambayo yapo katika ile promotion yao ya Royal Win. Bila kusahau kuna simu janja 150. Huku hatuangalii bahati, ila huku ni jitihada zako. Cheza bashiri na Playmaster uweze kujishindia zawadi mbalimbali. Mimi nikutakie siku njema.